Nataka tu niseme kwamba katika ukaguzi wa miradi kijiji kwa kijiji, kitu kikubwa ambacho nakiona ni kwamba halmashauri sasa inabidi ichukue jukumu la kujengea uwezo watendaji wa vijiji na wale wenye kamati za ujenzi, ili sasa waweze kujua utunzaji wa nyaraka, namna ya kufuata taratibu zote, kwa sababu unakuta ukipekua mafaili unakuta kuna mapungufu mengi, lakini lazima hao watu wajengewe uwezo. Lakini kitu kingine, mkurugenzi anamwakilishi mpaka ngazi ya kijiji. Watendaji wa vijiji wajitafakari. Kama mkuu wa wilaya anaacha kazi zake zote, anakuja kukagua mradi kwa mradi, kijiji kwa kijiji, mtendaji wa kijiji yupo, hajawahi kukagua, hajawahi kuuliza hata kwa mkurugenzi kwamba kuomba usaidizi, nyaraka zinawekwaje, miradi inasimamiwaje. Hii ni changamoto. Hii pia kwa watendaji wa kata wajitathmini. Umepewa kata moja tu, unashindwa kuifahamu miradi yako kwenye kiganja cha mkono. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo nitoe wito katika wilaya yote, watendaji wote wa kata, watendaji wa vijiji, kuanzia leo nikifika huko nikikuta ufahamu miradi, taratibu hazijafuatwa, hujui miradi yako, hujawahi kuipitia, hujawahi kuikagua, mpaka mimi mkuu wa wilaya nije na wewe ndio unafika kwenye mradi kwa mara ya kwanza, kwa kweli tutashindwa kuelewana, kwa sababu mwisho wa siku Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuamini sisi katika wananchi wengi, tuje tufanye kazi kwa niaba yake. Miradi hii tusimamie, mapato tukusanye, kila jambo ametuamini kwa nafasi zetu. Kila sehemu ameweka watu. Kwenye wilaya ndo sisi wakuu wa wilaya, kwenye kata watendaji wa kata, kwenye kijiji kabisa kuna mtendaji na analipwa fedha za serikali. Nafikiri kila mtu ajitathmini, atimize wajibu wake. Tutakuja tutalaumu kamati za ujenzi. Kuna mtu anaweza akasema, mkuu wa wilaya, kwa nini wewe husimamia tangia mwanzo? Huwezi ukaenda wilaya yote kwa wakati mmoja. Lazima kwa sababu kuna watu ambao wanatusaidia kule chini. Sasa mtu asipotusaidia huku chini, akitukwamisha tukichukua hatua, mtu mwingine anaweza akasema unamuonea. Lakini hapana, kila mtu atimize wajibu wake. Kijiji kimoja unakuta kina vitongoji 4 au vingi 9 au 7. Pita kwenye miradi. Mtendaji wa kata usikae ofisini, mtendaji wa kijiji usikae ofisini. Pita kwenye miradi, kaangalie miradi inaendeleaje, fedha za wananchi wa michanga imefanywaje, imeendaje hela za watu. Hela hizi za miradi ni za moto jamani, ni za moto jamani. Wito wangu kwa watumishi wenzangu, tupambane kwa kweli, tuhakikishe kwamba miradi inakaa sawa, ili tumsaidie rais wetu ambaye kwa kweli ameleta fedha nyingi sana kwa wananchi wake.